Humu sisi tunajua kuwa kwenye ujenzi wa sasa unaendelea, hata baadaye kutakuwa na ajira. Ajira ambayo leo mkurugenzi amesema kwenye ujenzi wa reli hii kipande hiki kina Watanzania zaidi ya 58% na waliobaki ni wageni na ni wataalamu. Hawa wote hawa wanapata chochote. Hii ni faida kubwa sana. Hata kule mwanzo tulikuwa na idadi kubwa sana, karibu 80% ya Watanzania walikuwa kwenye reli wanafanya kazi. Sasa faida kama hiyo, kama tusingekuwa na reli hii tusingenufaika kwenye nafasi hiyo ya ajira. Kwa sisi tunafarijika kuona Watanzania mmepata nafasi, na nawaona hapa mmevaa helmet. Watanzania, nyie ndio wawakilishi wetu, nyie ndio mabalozi wetu. Mara nyingi ninapokutana nyie kwenye maeneo mengine tunapozungumzia faida za kupatikana kwa ajira, huwa napenda sana kuwasihi fanyeni kazi tena kwa uaminifu na uadilifu, bila kusahau uwajibikaji unaotakika. Leo hii nyie mliotangulia kuajiriwa huku, jambo moja kubwa sana mmeipaisha Tanzania, kujulikana kwamba Tanzania, kumbe Watanzania wanaajirika. Kuna watu walisema Watanzania bwana, ukiwaajiri shughuli ni nyingi, jioni naenda kwenye sherehe, kesho naenda kwenye ngoma, kesho kutwa bibi yangu kule ana shughuli, ni ruhusa tupu. Lakini leo hii mlio kwenye ajira hizi tunapata mrejesho, mnachapa kazi vizuri. Endeleeni kuchapa kazi, tuwapigie makofi ndugu zetu. Nyie ni mabalozi na leo nchi mmeiweka mahali pazuri. Watanzania tunaajirika, tumeimarisha uaminifu, mnafanya kazi kwa uaminifu. Hapa kuna nondo, kuna saruji, haijawahi kuibiwa hata siku moja. Wachache sana walikuja kuchukua mafuta, tuwadhibiti, na nyie mmekuwa mstari wa mbele kuwadhibiti wanakuja kuiba mafuta kwenye vituo vyetu. Hali hiyo nayo sasa hivi haipo. Hili jambo ni kubwa sana. Endeleeni kuchapa kazi, nyie mliotutangulia kufanya kazi, ili tufungue milango ya ndugu zetu wengine waajiriwe, na pia makampuni mengine yakija Tanzania yasije na watu wao, watarajie kwamba watawapata Watanzania kufanya kazi na wao kama ambavyo nyie mnafanya. Kwa hiyo kwenye ajira hiyo ndio faida kubwa ambayo sisi tunaipata. Lakini pia huku ndani huku kuna kazi zile ambazo zinafanywa, sio kazi zote anafanya Yepi Makanzie. Kuna kazi za kuleta kokoto kwenye vituo zinafanywa na makampuni ya Tanzania. Tuna makampuni humu yananufaika na yanafanya kazi na hawa. Hawa ni wataalamu wanasimamia ujenzi, lakini kokoto si kwamba wanazifuata wao. Kokoto, udongo na vitu vingine, mawe na kila kitu yanaletwa na makampuni ya ndani Tanzania. Kwenye ajira hii imepanuka sana, na sisi tunataka pia ajira hii inapofanya hili iendelee kuwanufaisha Watanzania, kuongeza mzunguko wa fedha, lakini kuongeza pia uchumi wa nchi. Na ndio kwa sababu leo Tanzania uchumi wake umepaa kutoka kiwango cha chini, tuko uchumi wa kati, na tuna uhakika tutafika uchumi wa juu tukiendelea na tabia hii ya kuchapa kazi, uaminifu, uadilifu mahali popote ulipo. Na vijana wote mlioko hapa, wake na wanaume, tuendelee kuiombea serikali hii iendelee kupanua wigo wa ujenzi wa miradi mikubwa ili tupate ajira. Tunaposema ajira, sio lazima ile ya kukaa ofisini na kuandika na kujaza mafaili. Si ajira zile zina watu wachache sana wanaotakiwa, na saizi kumejaa. Hata pale Chamwino wote wamejaa, wako si 100. Sasa wengine tunafanya nini? Ndio serikali inaanzisha miradi, tunafungua fursa ya ajira mbalimbali. Ajira ni kitu, shughuli yoyote unaifanya inayokuletea fedha na zikamudu kuendesha familia yako. Kwenye eneo hili unaweza kukuta pia hata wajasiriamali wanakuja kutoa huduma hapa. Wajenzi wako hapa, inawezekana pia watoa huduma ya chakula wako pembeni. Hiyo ni ajira yako. Unafanya biashara kwenye eneo hilo, kama utakaa miezi miwili mitatu lazima utapata kitu kwenye kazi hiyo. Kwa hiyo pia faida nyingine ni hiyo kwamba wajasiriamali na wao wananufaika kwa uwepo wa miradi hii, ikiwemo na mradi huu wa reli. Mimi ningesema eneo hili nimefarijika kusikia pia kwamba tutakuwa na viwanda, tuna viwanda viwili vinafanya kazi ya kufyatua haya mataruma. Mataruma haya mwanzo tulikuwa tunaagiza nchi za nje, Leo tunamudu kuyatengeneza hapa hapa Tanzania. Maana yake ni nini? Kumbe idadi ya viwanda vimeongezeka. Na nimefurahi kuona mataruma hayo yameandikwa TRC, maana yake Tanzania Railway Corporation. Wengine wangeandika majina ya nchi ambayo ilitoa wazo la kuleta kiwanda. Lazima na sisi tujipambanue. Na nimefurahi sana mwenyekiti wa bodi, maamuzi ya mjadala wenu mlioyafanya kwamba viwanda hivi wakishamaliza hawa kinabaki hapa kiwanda Tanzania, kimoja huku katikati Dodoma, kingine kule Dar es Salaam, ili kiwe kinazalisha haya mataruma. Likivunjika moja unaondoa unapachika jingine. Kwa hiyo tutakuwa na kiwanda hapa. Waendeshaji hawa ni Watanzania. Mimi nimeenda Msoga pale, nimekuta kwenye kiwanda hiki walioko mle ndani 99% ni Watanzania, wanazalisha hayo mataruma. Kwa hiyo tunayo tayari elimu ya hili. Nitoe wito kwenu nyie mlioko kwenye sekta hizi kwamba shughuli unayoifanya lazima uielewe vizuri. Hata kama kazi yako ni kukunja nondo tu, uielewe vizuri. Hata kama kazi yako ni kupanga mataruma kwenye reli, ielewe vizuri. Hawa leo Yep Mackenzie tunao, wakimaliza mkataba watarudi nyumbani Uturuki. Tunabaki wenyewe. Nani atasimamia reli? Nani atakwenda kubadilisha taruma? Nani atafyatua taruma? Ni sisi wenyewe. Kwa kila mmoja na kazi anaifanya, ifanye na uielewe vizuri. Unapomaliza mradi huu uwe mtaalamu kwenye eneo hilo. Reli hii kwa urefu wake, kila kituo kitakuwa na magenge. Yale magenge yale yapo na yatakuwepo. Wewe ndio utakuwa pale. Ikiharibika wewe ndio utakuwa unatengeneza. Kwa hiyo kuwepo kwa miradi hii na Watanzania kushiriki kwenye ujenzi ni kupata utaalamu kwa vitendo kwenye miradi yetu. Endeleeni kufanya hivyo, jifunzeni vizuri. Hawa Yepi Mackenzie ni marafiki zetu, jifunze kutoka kwao. Wakisharudi nyumbani, utaalamu tunabaki nao. Hiyo ndio faida ambayo sisi tunatamani tuione kwenye maeneo haya. Mimi nataka niwashukuru sana kazi jinsi inavyoendelea. Shirika letu la reli likiongozwa na mwenyekiti na mtendaji mkuu na wakurugenzi wote pale ndani. Niwashukuru sana, mmesimamia vizuri hili shirika. Kama walivyosema, tulipoingia madarakani, kitu cha kwanza ilikuwa kwa nini shirika hili halipo? Mabehewa yanaanguka tu barabarani, yamejaa kote huku mabehewa. Halafu juu hii vita vingine vya kichumi tuliwaachia watu hapa wa mataifa hayo walipambana kwa ni marafiki, wataendesha reli vizuri, tunakuja kuliua. Tukawa tuna reli, umaskini ukashamiri, tulikuwa tunalaumiana sana. Tumshukuru Dr. John Pombe Magufuli kwa wazo lake la kufufua shirika hili, na tukaanza na reli yetu ya zamani. Tunaposema, rais anaposema kuna vita ya kiuchumi, vita sio ya kunyoshea mtutu pekee. Vita ziko za sura nyingi. Mtu anasema mimi nitaendesha shirika, niachie miaka mitano litaimarishwa. Anakuja anasema hela ile unajua nipata hasara, yanapinduka. Kumbe ndio utaratibu wenyewe wa kupindua, alafu vife tusiwe na reli. Lakini sasa tumegundua, tumefufua na tunajenga reli. Nataka niwaambie Watanzania, tumedhamiria na dhamira hii imeshikiliwa na shirika la reli. Nirudie tena kuwashukuru kwa kazi nzuri mlioifanya, na imani mtaendelea kubadilisha mwenendo wa shirika letu la zamani, njia yetu ya reli ya zamani, na kuimarisha zaidi pamoja na hii mpya kama ambavyo mnasimamia, endeleeni. Lakini pia niwashukuru kampuni ya Mackenzie. Naona mkurugenzi huko hapa anapata maelekezo na kule anapata maelekezo. Tuwashukuru sana. Serikali hii tumethibitisha urafiki tulionao na kampuni ya Yepi Mackenzie kwa kazi hii nzuri mnaoifanya na uaminifu mnaoonyesha. Tumethibitisha kwamba nyinyi ni marafiki wa kweli.
Chato Beach Resort ya wilayani Chato mkoani Geita, sehemu pekee mkoani Geita yenye mapumziko ya kweli, kwani una kila sababu ya kupumzika Chato Beach Resort kwa kuwa usafiri wa kuja na kuingia Chato ni wa uhakika kwa safari za ndege za Jumatatu, Alhamisi na Jumamosi. Na sasa tutakusaidia kupanga safari za kitalii Burigi na Rubondo. Karibu. Hapa ndiyo Chato Beach Resort, upepo wa Ziwa Victoria unapovuma. Chato Beach Resort, Mapumziko ya